Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye jukwaa la afya leo, ikiwa tunazungumzia masaibu ya maafisa tabibu au ukipenda maafisa wa kliniki ambao wako katika mgomo, tofauti na madaktari ambao walisitisha mgomo wao mwezi uliopita. Nafikiri kama sikukosea ama mapema mwezi huu. Maafisa wa kliniki bado wamesusia kazi, na kama nilivyomsikiza ndugu yangu Steven Ouko akisema kwamba kufikia sasa nafikiri ni matabibu 7,000 ambao wako katika sekta hii, ambao wako katika hospitali za umma ambao wamedinda kurejea kazini. Kabla ya kwenda mapumzikoni, nimeuliza swali na nafikiri nianze na wewe Bi Christine. Rais William Ruto akisimama kidete akisema kwamba hakuna fedha za kuweza kuangazia maslahi ambao mnataka yaweze kuangaliwa na serikali. Hiyo inatoa kauli gani kwenu nyinyi ambao mnahusika katika kuwasaidia wananchi kurudi katika hali zao za kawaida kiafya ili taifa liweze kuendelea mbele?
Nianze kwa kusema hakuna wakati tunatarajia serikali itaanza kwamba kuna pesa. And pesa ambaye tunahitaji sisi kama maafisa tabibu ambaye ni risk allowance kwetu ni pesa kidogo sana. Kwa sababu kwa mfano ukichukulia kama maafisa 7,000 ambaye wako kwa county employment, the amount is actually 12,000 kwa sababu already wanapokea 3,000. Kwa hivyo nyongeza inatakana ikue 12,000, ndio ikue 15, 15 kwa kila mmoja wao.
9,000 kwa kila 12,000 ili ipeleke iwe 15 kwa kila mmoja wao.
Ukifanya hiyo hesabu, hiyo pesa inafika kama billion for a year for all the counties. And hiyo ni pesa kidogo sana ambaye wanaweza kujicommit na kuna justification. Hatuitishi hii pesa kwa sababu tunafaa kuitisha. Justification iko kama vile tumesema, we are exposed. Sisi ndio wale first liners, tunakuwa exposed. Ndio ukiona ule mgonjwa kwa mfano upate ako na hepatitis B, unahadharisha wenzako, unawaambia mgonjwa fulani mjikinge hivi na hivi, lakini wewe umeshakuwa exposed. Kwa hivyo kuna justification kwa nini tunafaa tupewe hizi pesa being the first liners. And the highest in the sector in terms of risk allowance ni 20,000. Though sisi tunataka 15,000. Na vile tumefanya hesabu tumeona ni pesa kidogo kwa sababu mwaka mzima in the counties ni kidogo 1 billion. Kwa hivyo ile ni pesa ambaye tunajua serikali inaweza kuafford.
Inaweza kutoa.
Jambo la pili, jana tumeona walimu wamekubaliwa. Kama hakuna pesa hii yao imetoka wapi? So tunasema serikali ichukulie sekta ya afya with the seriousness ile inatakana, kwa sababu hii ni sekta muhimu. Ndio maafisa wa kliniki, maafisa tabibu warudi kazi, waendelee kuhudumia wananchi.
Naam. Steven, nataka niulize swali la kizushi. Je, mnahisi kwamba serikali inapuuza kazi yenu? Inaiona kwamba si kazi yenye umuhimu kiasi kwamba iwapo mna tetesi kama hizi za kutaka marupurupu hasa wakati mnapohatarisha maisha yenu, kwamba iwachukulie tu kama wafanyikazi wengine katika sekta ya afya? Mnahisi namna gani ninapouliza swali kama hilo?
Taniruhusu niongee mambo ya Biblia kidogo. Kitabu cha Mathayo 7:9 mpaka 11 inasema mzazi akimwahidi mtoto mkate atampa jiwe, na akimwahidi mtoto samaki atampa nyoka. Na tukiangalia situation ambayo tuko nayo ni kama serikali tunaitisha mkate inatupa mawe, tunaitisha samaki inatupa nyoka, kwa sababu kukiwa na any crisis in the nation, maafisa tabibu wamekuwa mbele kabisa kushughulikia masuala haya. Hata wakati wa COVID maafisa tabibu walijitokeza kabisa kukumbana na janga hili, na we did a lot kusaidia the nation ipate good health, and we require the government to only address mambo machache sana ambayo tunaleta mbele, kwa sababu we also are human beings. Tunahitaji kuwa na maisha mema, tunahitaji kuwa na familia ambayo ina grow, and we are also watu ambao tuna inspire watoto wetu kuwa maafisa tabibu in future. Lakini wakiona vile tunakandamizwa na serikali, hakuna ule mtu anatamani kukua kwa shirika kama hili kufanya kazi in the nation. Therefore, we are requesting the government ituangalie kama watu ambao tumekuwa nao wakati wa crisis, na wakati pia sisi tuko kwa crisis ni wakati wao Wakuje kwetu na waweze kutusaidia kufanya kazi yetu vyema.
Naam.
Yeah.
Biolo, swali langu ni hilo hilo, lakini naligeuza pia kwa njia nyingine, maanake najua namnukuu Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wa Azimio, wakati akizungumzia masuala haya ya migomo ya madaktari wakati huo pamoja na maafisa tabibu, alisema kwamba inashangaza kuona kwamba baadhi ya hospitali zina waajiri maafisa tabibu sawa na madaktari au wauguzi kwa kandarasi za muda mfupi badala ya kuwapa kandarasi za muda mrefu. Sasa sijui kama hilo pia linafanyika katika maafisa tabibu, kwamba linapelekea pia serikali kuona kwamba ikiwa baadhi yenu mtakubali kuchukua kandarasi za muda mfupi kutoka hospitali, iwe ni hospitali pengine ya kibinafsi, hospitali zilizoko katika kaunti, hospitali za kitaifa, ni kwamba basi inakuwa vigumu basi kwa Wizara ya Afya, serikali, SRC kuwajumuisha kama idadi moja ya maafisa tabibu, kwa sababu leo pengine utapewa kandarasi ya miezi 3 hospitali moja, kesho kutwa kandarasi ikiisha unakwenda tena hospitali nyingine kandarasi ya muda mfupi. Sijui kama hilo ni tatizo ambalo lipo na suluhu yake ni ipi?
Mimi kama afisa wa kliniki ambaye amefanya kazi katika terms ya kandarasi, hiyo terms yenye nilikuwa ninafanya kazi imekuwa ni terms ya serikali, yani ilitoka kwa serikali. Lakini sasa kumbuka huko nje,
Na unaposema serikali ni Wizara ya Afya ama?
yes, Wizara ya Afya, serikali ya juu ya ndio ilitupatia kandarasi hilo. Nasi wakati huo tulikuwa kwa uwanja katika ile hali ya kutafuta kazi. Tukaona kweli,
Kwa hivyo wakati huo kuna baadhi ambao walikuwa hawajaajiriwa bado.
yes, hatukuwa tumeajiriwa. So tukaona kweli wacha tukachukue nini? Tukachukue hii contract. Tukafanya hiyo contract tukiwa na matumaini ya kwamba baada ya hizo miaka 3 tunaweza kuajiriwa into permanent and pensionable. So wakati hizi miaka 3 ziliisha, ndio ikaanza kutushangaza ya kwamba bado wanaongelea kuhusu kuextend to another contract. Yeah. Lakini sisi tunaonelea ni vyema serikali iangalie wafanyikazi wake, hata ukiwa umempatia kandarasi usimgandamize. Hiyo ndio shida yetu. Yes.
Je, unaweza kutueleza kwa nyie ambayo mlikuwa kidogo tu, nitakupa nafasi. Kwa nyie ambayo mlikuwa katika kandarasi ya muda wa miaka 3, mlikuwa idadi gani tofauti na 7,000 ambao anazungumzia Bwana Stephen huko, ambao wako katika hospitali ambazo zinathibitiwa na kusimamiwa na serikali za kaunti?
Okay, sisi wote tuko idadi ya 8,551 na tuliajiriwa na tukapelekwa kwa mahospitali za serikali ambao wengine wako kwa hospitali za national na wengine wako kwenye county hospitals. Yes.
Kandarasi yenu ilikuwa inampa mtu kiwango gani cha fedha? Najua kwa sababu hawa kandarasi yao ni tofauti kwa sababu ni kandarasi ya kudumu, lakini kwa nyie ambao mnaingia katika mkataba wa muda, sheria inasemaje kuhusu mikataba ya fedha?
Ile terms tulipewa yeah.
Bi Christine, kwa sasa hivi Kenya inahitaji maafisa tabibu wangapi? Kuna upungufu katika sekta hiyo, ndiposa tujue kama nafasi kwa kina Biolo ipo, wakati ambapo serikali iko mbioni ikisema kwamba haina fedha kuweza kuwajibikia fedha ambazo wale ambao wako katika mikataba ya kudumu, na vile vile tunajua kwamba kuna mwanya ambao unaweza ukazibwa na maafisa tabibu ambao wako katika mikataba ya muda mfupi pengine.
Upungufu upo mkubwa, kwa sababu tunazidi kuona wenzetu wale wako kwa counties wakipata ile burnout, wakikuwa overworked, kwa sababu inatakana wafanye kazi masaa mingi kucover wale wagonjwa wenye wanakuja hospitali. Na kwa sasa tunahitaji maafisa tabibu, hata wale wenye tumeitisha kwa matakwa yetu ya mgomo 20,000 bado wakikuwa employed, we still need more. Upungufu upo na ni upungufu mkubwa. Na niseme kandarasi za short term ambazo hizo ni contracts hazitaweza kusuluhisha, na ndio maana tunaomba other than wahudumu wa UHC, tunataka hizo contract Za muda mfupi mfupi zote zitupiliwe mbali, kwa sababu tumeona counties wakimisuse hizo contract. Kwa mfano, unaweza pata kama one county imewapatia kazi maafisa tabibu in three different types of contracts. Wote wanafanya kazi moja, wanahudumu the same time, exposed to the same risk, lakini utapata malipo yao ni tofauti kulingana na vile wameemployiwa. Wengine wako kwa short term ya hospitali, wengine wako kwa short term ya County Public Service Board. Kwa hivyo sisi tunasema hizo kandarasi za muda mfupi zote zitupiliwe mbali na tu employ clinic officers.
Kwa hivyo hiyo ni moja ya masharti ambayo mmetoa kwa serikali.
Ilikuwa moja ya mahitaji yetu, zitupiliwe mbali na maafisa tabibu waweze kuemployiwa permanent and pensionable, na kukuwe na mikakati ya kufanya annual employment kama vile tunaona in the security docket ama walimu na sekta zingine. Upate kila mwaka kuna hiyo employment, ndio eventually tuweze kumaliza hiyo gap yenye iko kwa maafisa tabibu.
Steven, ninavyosikia ni kwamba haya matatizo yako sana katika serikali za kaunti. Kumekuwa na masuala ya kuzungumzia mengi tu kuhusiana na iwapo serikali kuu inafidia serikali za kaunti kwa kuwapa fedha wakati unaofaa ili kuweza kuwajibikia wafanyikazi na wahudumu. Ikiwa tatizo liko katika serikali za kaunti, haya ni matatizo mmezungumza na serikali za kaunti. Na pili, iwapo kaunti moja itakubali kufanya mazungumzo tofauti, iwe inasema kwamba tutashirikiana ama kuwasiliana tu na maafisa wa kliniki walioko katika kaunti yetu, bali sio chama kizima, hiyo inakubalika au namna gani? Kwa sababu nakumbuka hata wakati matatizo yakiwepo kuhusiana na madaktari na serikali za kaunti, kuna masuala ambayo yalikuwa yanajitokeza katika kaunti tofauti ambao magavana walihitaji kuketi chini na madaktari tu wale walioko katika serikali zao za kaunti kuweza kuafikiana kuhusu masuala kadha wa kadha. Sijui kama hiyo inaweza kufanyika katika masuala ya maafisa wa kliniki ama yenu yote yanastahili kuangaziwa kitaifa.
Masuala yetu ni vyema ziangaziwe kitaifa kwa sababu taifa, the nation, huwa inatengeneza policy na hiyo policy inaenda kwa all the counties for implementation.
No.
Na therefore itakuwa ngumu sana a county specific kuwa ina maneno ambayo ina deal nayo, then we leave the other counties not to handle hiyo issue. Itasababisha tu kukuwe na a series of strikes kila wakati kwa sababu hizi mambo hazijakuwa addressed at the right place. Ni kama mti, the best part of a tree ni kwa root na the best benefit of a tree is the fruit. So ni vyema ukitaka matunda mzuri shughulikia naye roots. Roots zikipata nutrients mzuri, the fruit will be good and the root of our issues zitakuwa handled at the national government. Yes.
Lakini ikiwa serikali kuu itaendelea kupuuza, na sijui kama mmepata nafasi hata kuongea na maafisa katika wizara na vile vile Wizara ya Afya na vile vile Waziri Susan Nakhumicha, ikiwa itabidi basi kuna masuala ambayo mtahitajika kuzungumza na serikali za kaunti kitofauti. Je, mko tayari kufanya hivyo, na ni masuala aina gani kati ya haya 10 ambao mnahitaji tu yaweze kusuluhishwa na serikali za kaunti kwa mfano?
I believe the county governments wako na kongamano ya the Council of Governors, na the one who is in charge of the Council of Governors anazungumza kwa niaba ya all the 47 counties. Na wakati tutapata nafasi ya kuzungumza nao, tutakuwa tumezungumza na all the 47 counties, kwa sababu yule amepewa hiyo nafasi ya kuzungumza on behalf of the 47 counties, nafikiri pia amepewa powers za kudecide what should be done for the 47 counties. And therefore tunaomba tu nafasi serikali kuu iweze kutupea nafasi through the CS and also through the Council of Governors, tuelewane ili tuweze kurudi kazi.
Naam.
Yes.
Maureen, nitakuja kwako maanake nina swali kuhusiana na hii universal healthcare haswa na nyinyi maafisa tabibu na umuhimu wenu katika sekta ya afya. Lakini kwa sasa tuungane naye Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii, anajumuika na baadhi ya maafisa tabibu au maafisa wa kliniki ambao wako katika mgomo wa siku ya 59. Crispin, bila shaka tumezungumzia tetesi ambazo ziko kwenye meza na Tatizo lililoko ni kwamba serikali inaonekana kuwabeza au kuwapuuza maafisa tabibu. Sijui kama ni swala ambalo pia maafisa walioko Kisii wanahisi kwamba ndio tatizo kubwa mpaka sasa hivi hakujaweza kuwa na suluhu. Tueleze mengi zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Namna Nimrod, tungali na maafisa wa kliniki kutoka kaunti zote sita ukanda wa Nyanza, na wako hapa kuhakikisha kwamba matakwa yao yameshughulikiwa kama jinsi ambavyo wamekuwa wakitaka. Leo ikiwa ni siku ya 59 tangu waanze mgomo wao, na wanashikilia kwamba kamwe hawatalegeza kamba hata kidogo. Ndio maana wamekongamana katika kaunti hii ya Kisii wakiwa na mabango chungu nzima, na vilevile unavyotazama kuna wale ambao pia wamevaa magwanda yao rasmi ya kikazi. Nataka tu nizungumze na mwenyekiti wa muungano huu wa KUCO wa kitaifa aweze kutujengea taswira kamili hali kwa matatizo ambayo mnayapitia leo ikiwa ni siku ya 59.
Majina ni George Gibore, katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu nchini. Umeuliza taswira iko, picha ikoje? Ni kwamba tuko kwenye mgomo siku yetu ya 59 nchini kwote, na ni vizuri nitaje kwamba tumekuwa tukizunguka since last week na mpaka leo tuko hapa Kisii. On Monday nilikuwa Meru, tukazunguka kwenda huko Embu, tukaenda Garissa, tukaenda huko Marsabit na kazi haipo. Hata leo hii tumekuja tangia jana yote viongozi wetu walikuwa wanazunguka huku Nyanza. Hakuna kazi ambayo inaendelea. Ni kwa sababu sisi ni muhimili mkubwa sana katika sekta yetu ya afya. Na tulipotoa ilani yetu ya mgomo tarehe 25 mwezi wa tatu, tulikuwa na nia kwamba serikali itasuluhisha matatizo ambayo tuko nayo. Tangia tumeenda kwenye ugatuzi, tumekuwa na migomo chungu nzima. Na kila wakati ambapo tuna mgomo ni juu ya mambo ya mishahara haijalipwa ama imecheleweshwa, na mpaka kwa sasa hiyo ni moja ya hiyo, kwa sababu tuko na kaunti karibu 11 ambazo ziko na arrears za wanachama wetu hawajalipwa. Na pia kuna ile ambaye tunasema kwamba wanatakiwa kupewa ile bima ya afya tosheleshi ambayo pia hawajapewa. Tuko na kaunti 9 ambazo hazina. Watu wetu wakigonjeka tunaendelea kufanya michango kinyume na sheria ya waajiriwa ambayo inasisitiza kwamba mwajiri ndiye aliye na majukumu kwa ajili ya kumpatia yule ambaye ameajiriwa bima ya afya tosheleshi. Lingine ni kwamba tangia mwaka wa 2017 tulianza kuongea masuala ya CBA, ile Collective Bargaining Agreement. Mpaka leo hii hatujaweza kutamatisha tatizo. Sababu ni kwamba serikali imesusia na haitaki kutekeleza. Na haya mambo yote ni yale ambayo yapo kisheria na wanakataa kutimiza sheria. Tunashangaa sisi tuna nchi gani ambayo viongozi hawataki kutimiza sheria lakini wanataka wale ambaye ni wafanyakazi watimize. Basi tunasema kwamba mgomo huu ni kwa ajili ya kutimiza na kufuata sheria zile tulizoweka nchini. Lingine ni kwamba mwaka wa 2021 tulijadiliana tukiwa katika mgomo kama huu, wakasema kwamba walikuwa waweze kuboresha ile ambayo tunaita health risk allowance kutoka 3,000 hadi 15,000, kwa sababu wale wanalipwa juu wanalipwa shilingi 20,000 katika sekta sawa. Sisi tunasema kwamba hii ni hela ambayo inalipwa kufuatana na ile risk ambayo inakuinvolve ukiwa kazini. Basi sisi tuko na highest risk in the sector kwa sababu tunaona wagonjwa tukiwa katika enclosed place na hakuna mwenye ambaye kwa madakika 30 ukiwa na mgonjwa. Kwa hivyo tuko na risk. Hata wakati wa COVID-19 tuliambukizwa kwa wingi kuliko mtu mwingine yoyote. Tukasema tulikuwa tunadai shilingi 30,000. Serikali wakaja na wao wakapendekeza, hapana, ngoja tuwapatie 12,000 tuongezee ifike 15,000. Basi tukakubali. Lakini kwa leo hii hawajatimiza. Basi mgomo huu ni kwa ajili ya kutimiza maagano tulionayo na serikali. Na ndio maana tunasema kwamba kabla hawajatimiza haya hatutapanduka na tutaendelea kuwepo katika kutetea hizi haki zetu. La mwisho, kuna wale ambao wa UHC Waliajiriwa wakati wa COVID-19 na wakasaidia nchi hii kupigana na hili janga. Walipomaliza waliahidiwa kwamba watawekwa katika kandarasi za kudumu. Serikali imekiuka hayo. Sasa wanawaweka katika kandarasi zingine hizo fupi fupi. Wanawalipa kwa karatasi wanawalipa shilingi 50,000, lakini really wana receive 30,000. Wengine wale wanalipwa 40,000 kwa pepa, wanalipwa 20,000 katika mifuko yao. Na hii pesa ujue kwamba si eti hawafanyi kazi, wanafanya kazi muda sawa na wale ambao wanalipwa 70,000, wengine wanalipwa 50,000. Ni uchungu ulioche kwamba hawa wanatakiwa kufanya kazi sawia na wale wengine. Ningemruhusu tu mwanachama mmoja ambaye ni wa UHC aseme, ambaye ni mama pia, na ajue kwamba anateseka vile ambavyo anateseka hata kufika kazini.
Naam, shukran sana. Huyu akiwa ndio mwanachama wa UHC vile vile, wacha tuweze kusikia, kumpa nafasi aweze kuzungumzia changamoto ambazo wanapitia. Jina?
Kwa majina ni Dorcas Nyarinda. Kwa majina ni Dorcas Nyarinda. Mimi ni clinical officer na nimekuwa nikifanya kazi kwa kandarasi ya UHC. Wakati tulianza hii tulipewa ahadi ya kuwa tukimaliza miaka ya kwanza ile mitatu tutawekwa permanent and pensionable. Lakini baada ya hapo tena wakasema tufanye mwaka mmoja wakiendelea kupanga maneno ya permanent. Na sasa mwaka umeisha, hatujapewa njia ambayo tunafaa tujapewa mwelekeo ambao mahali tunafaa kuelekea. Bado wanataka kutukandamiza na hii kandarasi ya miaka miwili ambayo tunapata shilingi 50,000 kwa karatasi, lakini yenye unapata yenyewe ni 30,000, ambayo ukiangalia saa hii na uchumi wa Kenya hata hatuwezi gharamikia maisha ambayo yenye tuna, hata kukula tu huwezi, hata kuoga kwenda kazini inabidi ile sabuni hata ya vyombo ndio uoge, kwa sababu huwezi afford kununua hata sabuni ya kuoga, hauwezi afford kukula. Yani maisha, yani tunaishi ni kama slaves. Tunafikiri kazi ingi, hata watoto kuenda shule kila siku wako barabarani, lakini njiani wanasema mtoto wa daktari ndio ule amefukuzwa. Hatupeleki watoto shule. Sisi tulisomeshwa, lakini hatuwezi weza kusomesha watoto wetu. Hii sio, tunafanyiwa hujuma kabisa.
Asante. Na ni changamoto ambazo wanapitia leo ikiwa ni siku yao. Wacha tumalizie, huyu bwana atatuambia anawakilisha kaunti gani.
Mi naitwa Austin Oduor, mimi ni naibu katibu mkuu taifa wa chama cha matabibu hapa Kenya, na tunasema kuwa leo ni siku ya 59 ya mgomo wetu, na tunarudia na tunasisitiza kuwa hakuna nguvu yoyote hapa duniani ambayo itaturudisha kazi bila hizo vitu 9 ambayo inatufanya tukimbie hapa streets. Na tunajua vizuri 95% ya wale ambao wanatibiwa kwa hizi hospitali zote za serikali hapa Kenya, hata serikali za binafsi, ni maafisa tabibu. Na ukiangalia kuna hii inaitwa dawa ya usingizi. Dawa ya usingizi, wale ambao wanapeana hiyo dawa ya usingizi 95%, ndugu yangu wako hapa, 95% hapa Kenya, wale ambao wanapeana hiyo dawa ni maafisa tabibu. Na tunasema kuwa ukiangalia tu vizuri hizi hospitali zote za Kenya hapa Nyanza, hizi kaunti 6, hakuna kazi inaendelea kwa sababu hakuna operation inafanywa, hakuna kitu chochote kinaendelea pale outpatient, pale kwenye theater hakuna kitu inafanyika kwa sababu wao madaktari ambao wanapeana usingizi ni watu wetu 95%. Na tunasema hata kama wanakimbia wanaenda IT, wanakimbia wanaenda WHO huko Geneva, bado watarudi, watatupata. Tunaendelea na huu mgomo wetu, mgomo wetu utaendelea na tubanduki, na ndio tumeanza, kwa sababu historia imefanyika hapa Kenya. Ni mgomo wetu pekee ambao ni halali hapa duniani. Hakuna mgomo yoyote ambayo imewahi kuwa halali hapa duniani isipokuwa mgomo wa maafisa tabibu.
Amen. Asante sana. Asante sana. Nimrod, kwa sababu ya muda tunafahamishwa kwamba tunaenda kule kaunti ya Machakos. Wacha tusikie wale ambao ni maafisa wa kliniki kutoka kaunti hiyo ya Machakos wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu ambayo tunazungumzia masaibu yao na vile vile taswira katika sekta nzima ya afya kote nchini. Musui.
Naam, asante sana Crispin kutoka Kisii. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos, nje ya hospitali kuu ya Machakos, ambapo tumepata nafasi ya kuongea na maafisa wa kliniki katika kaunti ya Machakos, na kwa sasa wacha tuungane na mmoja wa maafisa ambaye ni katibu mkuu katika muungano wa maafisa katika kaunti ya Machakos, atuelezee hisia zake kuhusu mgomo unaoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Karibu, unaanza na majina. Usishike.
Kwa majina naitwa Boniface Mutuku, mimi ni katibu wa chama cha Clinic Officers Machakos Branch. Tunasema mgomo inaendelea, mgomo iko katika siku ya 59 kuanzia siku tulianza mgomo on 1st of March, April 2024. Saa hizi tunaelekea siku ya 60 kesho, na tunaendeleza ile tunaita gumzo mashinani kwa kila kaunti. Maandamano yetu iko kwa kila kaunti as we talk. Hii wiki yote tunapitia kaunti zote katika nchi ya Kenya. Na tunasema mgomo iko, hatubanduki hadi wakati serikali itatimiza matakwa yote 10 yenye tulipeana katika mgomo, katika notice ya mgomo ya 1st of April.
Na wacha tupatane na pia wauguzi wengine katika kaunti hii watueleze hisia zao na nini wanaendeleza. Anza na majina na utueleze.
Kwa majina naitwa Benedict Muthenya. Mimi ni mweka hazina katika tawi la Machakos. Venye katibu mkuu amesema, mgomo wetu unaendelea venye tuliitisha March, na yale maswala 10 yenye tulipeana kwa notisi yetu ya mgomo haturuki mpaka yatatuliwe. Wenye kandarasi zao zimeisha na wajarenewia contract zao. Then we have a 15,000 risk allowance yenye tunafuatilia. So tunaomba maafisa wa kliniki wa Machakos County wasibanduke, endelee na hii mgomo. Asante sana.
Naam, kama muda utaturuhusu tupate wa mwisho atuelezee pia yeye venye anaendelea na wenzake katika mgomo huu. Anza na majina.
Kwa majina ni Meshak Mutinda, mimi ni naibu wa katibu katika hii branch ya Machakos. Venye tunaendelea mgomo yetu imekuwa kwa hizo siku zote. Cha tunasema ni tunaomba serikali iendelee kusikiza clinical officers. Clinical officers plays a very big role and a very important role katika hospitali. Kwa hivyo tunawahimiza ile matakwa yote tulipeana, tunawaomba waende wakasikize, waende watuite katika negotiation, na tunajua SRC na MOH ambao wamekuwa pia kizunguti mkubwa katika mazungumzo hayo. Tunawaomba wakuja kwa meza ndio tuelewane na wao. Asante.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wauguzi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wasema wao hawatasitisha kukaa kwa mgomo kama serikali itasikia matakwa yao. Nimetembelea pia hospitali ya Machakos ambapo nimepata wagonjwa wanaendelea kuumia na wengi wao wanalazimika kwenda hospitali za nje ili watibiwe. Nikiripoti kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.